Ndio maana nchi zetu hizi zinakuwa na mfumo. Unapofunga ndoa, kile cheti cha ndoa kinasema madhehebu. Lile daftari la mfungishaji ndoa lina kipengele cha madhehebu pale. Watu wengi sana wanaona ile haina ulazima, lakini inapotokea kesi panakuja mambo pale, pengine anayeoa ni Shafi, anayeolewa ni Ibadhi. Sasa pale ilikuwa inatakiwa iandikwe anayeolewa mwanamke dhehebu Ibadhi, alioa dhehebu nani? Shafi. Kwa sababu kuna vipengele katika dhehebu la Shafi. Mwanamme akimwingilia mkewe katika siku za hedhi atakuwa kafanya kosa na iko kafara ya kutoa na toba afanye, lakini ndoa iko pale pale. Kwa madhehebu ya Ibadhi, katika kauli yenye nguvu, ndoa ishavunjika. Sasa.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.